Wanasema biashara ni ubunifu. Sijajua kwako wewe unazungumziaje swala zima la biashara. Sasa hebu twende tumzungumzie huyu msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri, ndiye anayepeperusha bendera ya Tanzania vyema. Naweza nikasema hivyo kuliko wasanii wengine wote nchini Tanzania. Moja kwa moja kutoka WCB, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa ana vitu vingi sana ambavyo watu wanakuwa wakimsema navyo kwamba yeye ni mwizi wa kazi nyingi sana ambazo anakuwa amezifanya. Sasa hebu tulia kwanza. Amesema kwenye swala la kuiba kazi za wasanii wenzake. Sasa hatuwezi kujua kwamba ni uwizi. Mimi na uhakika ni swala la biashara, kwamba anakutana na hao watu kwa kutumia kazi zao. Aidha anaweza katumia beat au sound ile ambayo anakuwa anaitumia, melody na nini na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni swala zima tu la biashara ambayo mtu yeyote anaweza kaifanya. Angekuwa ni mwizi, sidhani kama watu wangemwacha aibe kazi za watu au anaibiwa aache tu akae kimya asizungumze lolote. Hilo swala ni la kibiashara. Sasa turudi kwenye swala la kwenye media yake. Toka amefungua Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, kumekuwa na vitu vingi sana vinazungumzwa kuhusu yeye. Kwanza kabisa imefikia hatua ya kuiba watu, kwamba anaiba watu. Aliweza kumchukua mtangazaji kutoka Times FM ambaye anajulikana kwa jina la Johnny Joe, wengine anamuita babako, hizo zote ni AKA zake. Alikuwa ameshachukuliwa na Diamond, yani katika Wasafi Media. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi pia ni kwamba amezidi kuiba watu. Alipoweza kumchukua mtangazaji wa michezo Maulid Kitenga aliyekuwa anafanya kazi pale EFM katika kipindi cha michezo. Sasa hivi yuko pale Wasafi TV, Wasafi FM anafanya kazi vyema kabisa. Haikuishia hapo, akamchukua mtangazaji mwingine kutoka East Africa Radio, si mwingine wanamuita Zembwela, naye yupo pale. Sasa kwa sasa hivi amebeba watu watatu kwa pamoja. Kamchukua Idris Kitaa, lakini pamoja na mtangazaji mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Dida. Wote walikuwa katika kipindi kimoja cha Times FM, lakini sasa hivi wameshachukuliwa na Wasafi FM. Mtu mwingine watatu ni rafiki yake kipenzi sana, lakini huyu jamaa alikuwa anafanya kazi Classic FM, si mwingine bali ni Juma Lokole. Sasa kinachoendelea ni kwamba huyu jamaa ameacha kuiba kazi za wasanii wenzake, sasa ameanza kuiba watu. Anaiba, anachukua wasanii, watangazaji wengine kuwapeleka kwenye media yake. Unazungumziaje hili swala? Je, ni sahihi au si sahihi? Mimi kwangu mimi naona kama ni swala zima tu la kibiashara, na ilivyo hii ni kawaida kwamba mtu anaweza kafanya kazi sehemu fulani na mkataba wake ukiisha na mia sehemu nyingine pale roho yake inapomtuma. Sasa watu wanasema kwamba anaiba watu, baada ya kuiba kazi za wasanii ameshinda, sasa ameanza kuiba mpaka watu wengine. Mtazamaji, unazungumziaje hili swala? Wewe kwako limekaaje kwa upande wako? Mimi binafsi fresh tu, kwa sababu ni biashara, haina noma. Sasa hivyo ndivyo wanavyomzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Tuambie kwenye comment hapo nini unacho mchango wako, maoni yako kuhusiana na hiki anachokifanya Diamond Platnumz. Je, aendelee kuchukua wasanii wafanyakazi wengine, nikimaanisha watangazaji wengine, au aibue vipaji vipya kabisa kutoka kwake mwenyewe kama watangazaji wengine ambao wapo pale Wasafi FM? Tuambie. Ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.